Jana.
Ni kama Young Africans wametuma salamu kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa vilabu ambavyo vitashiriki kunako michuano hiyo. Ni kama salamu imetumwa kwamba wanapaswa kujipanga kweli kweli, kwa sababu ile Young Africans ya msimu uliopita imekuja kuongeza ubora mwingine mara baada ya usajili pia wa dirisha hili kubwa la usajili kuweza kufanyika. Imagine ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita na wakafanikiwa kutoa makombe yote mawili makubwa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bila kusahau lile kombe la CRDB Federation Cup na kukosa kombe la Ngao ya Jamii. Lakini msimu huu wanaenda kuanza tayari wakiwa wametoa makombe mawili, kombe la Toyota Cup wakimtandika Kaizer Chiefs, lakini pia katika fainali ya moto kabisa ambao wamemtandika Azam FC mabao 4-1 na kufanikiwa kutoa Ngao ya Jamii mapema kabisa. Ni ishara ambayo inakuonyesha kwamba msimu unaokuja ni alert ambayo imetolewa kwa vilabu ambavyo vitaenda kushiriki kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ubora waliokuwa nao msimu uliopita umeongezeka zaidi msimu huu, kwa sababu hata ukitazama maingizo mapya yote yamekuja kuongeza ubora mkubwa. Tunamzungumzia Chadrack Boka, tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube ambaye toka amekuwa na Yanga amekuwa katika wakati mzuri kwa upande wake, mara nyingi zaidi akihusika katika mabao katika mechi ambayo wamecheza, mechi za pre-season, lakini pia hizi mechi za ushindani ambazo zimeendelea kuonekana. Tunazungumzia mechi za nusu fainali, bila kusahau mechi ya fainali kwa upande wao. Hivyo mambo yamekuwa mazuri zaidi kwa upande wa Yanga, na Engineer Hersi Said amekiri na kuweka wazi kwamba kikosi cha Yanga kimeimarika sana, hivyo ni swala la vilabu vingine kuweza kujipanga na msimu unaokuja huu wa 2024 2025, malengo yao ni makubwa zaidi ya msimu ambao ulikuwa umepita. Hivyo kuna jambo litaenda kufanyika na vilabu viweze kujipanga zaidi. Asante, maoni yako ni muhimu kuhusiana na hii Young Africans ya msimu unaokuja mpya, tujuze kubwa zaidi, subscribe ili ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.